Mgeni rasmi, hadhara hii ambayo kwa undani inawajumuisha waajiri mbalimbali, viongozi mbalimbali, wageni, vijana wetu, na humu ndani wapo vijana wetu wa kutosha ambao ndio wanajiandaa kuchukua kile kijiti cha kuendeleza uhai wa taifa letu. Nimkaribishe sasa Executive Secretary wa NACTVET, Dr. Adolf Rutayuga atoe salamu za makaribisho akitueleza pia umuhimu wa tukio hili usiku huu.
Mheshimiwa mgeni rasmi, awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha kukutana katika hafla ya chakula cha jioni. Pia nachukua fursa hii kukushukuru Mheshimiwa mgeni rasmi kwa kutenga muda wako na kuhudhuria hafla hii licha ya majukumu mengi ya kitaifa na kimataifa ulionayo. Hakika hafla hii imepata heshima kubwa kwa uwepo wako. Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Vile vile napenda kuchukua fursa hii adimu na kwa namna ya pekee kuipongeza Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuweka mazingira mazuri ya uendelezaji ujuzi, ikiwemo kuwa na siku maalum ya kuwatambua waajiri nchini. Aidha, nashukuru wageni waalikwa wote kwa kukubali mwaliko wetu na kuhudhuria hafla hii. Mheshimiwa mgeni rasmi, hafla hii ni ya pili baada ya ile iliyofanyika tarehe 13 Aprili mwaka jana, mwaka 2022, ambapo jumla ya waajiri 250 na wadau mbalimbali wa elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi TVET waliweza kuhudhuria. Leo Mheshimiwa mgeni rasmi, tumealika waalikwa wapatao 300. Mheshimiwa mgeni rasmi, NACTVET imekuwa na ushirikiano mzuri na Chama cha Waajiri Tanzania, yani ATE. Ushirikiano huu unaliwezesha baraza kupata taarifa za soko la ajira nchini ambazo ni nyenzo muhimu katika utayarishaji wa viwango vya kazi, kwa Kiingereza tunaita occupational standards, na kisha kusimamia uandaaji wa mitaala inayokidhi mahitaji halisi ya soko la ajira. Mheshimiwa mgeni rasmi, mafunzo yanayotolewa kwenye vyuo na taasisi za elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi yanaongozwa na mahitaji ya soko la ajira na tunasema ni demand driven. Hivyo ushirikishwaji wa waajiri na wadau mbalimbali katika maandalizi ya mitaala ni muhimu sana. Ni katika muktadha huu baraza limetenga muda kama huu ili kukutana na waajiri hao na wadau wetu wa elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi nchini. Kukutana huku kunatufanya kuwa karibu na kuwa na mahusiano mazuri na wadau wetu, ambapo tunakumbushana kuhusu nafasi yao katika kukuza ujuzi na hivyo kuonesha kwamba wao ndio wanatakiwa kuamuru nini kinatakiwa kufundishwa katika vyuo na taasisi zetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, baraza kwa kushirikiana na Chama cha Waajiri Tanzania yani ATE, katika robo tatu ya mwaka huu wa fedha, robo ya tatu ya mwaka huu wa fedha limefanya tafiti juu ya waajiri wanaoshiriki katika utoaji wa ajira kwa wahitimu wa elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi, uendelezaji wa ujuzi kwa kutoa nafasi za mafunzo kwa vitendo ambayo tunaita field practicals, uwanagenzi apprenticeship na utarajari internship. Vile vile waajiri wanaotegemeza sekta ya elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi nchini kwa kuwasaidia wanafunzi kufikia malengo yao. Utafiti huu, Mheshimiwa mgeni rasmi, umetuwezesha kubaini michango wanayoitoa waajiri katika suala zima la uendelezaji wa ujuzi na utoaji wa ajira kwa wahitimu wa sekta ya elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi nchini. Aidha, ili kupata waajiri bora wa mwaka huu 2023, zoezi la uchakataji wa takwimu lilifanyika kwa kuwagawa katika makundi matatu. Makundi haya ni waajiri wakubwa ambao walichukuliwa kwamba wanaajiri watumishi 100 au zaidi, waajiri wa kati wanaoajiri watumishi kati ya 50 na 99, na waajiri wadogo wanaoajiri watumishi kati ya 5 mpaka 49. Matokeo haya yanapatikana katika kabrasha walilokabidhiwa wageni waalikwa mlangoni wakati wa kuingia mahali hapa. Matokeo hayo ndio yanayotuwezesha kuwapata waajiri ambao tutakuomba Mheshimiwa mgeni rasmi wakabidhi vyeti na zawadi hivi punde. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwisho Lakini si kwa umuhimu, nitumie fursa hii kuwaomba waajiri wote na wadau wa sekta ya elimu na mafunzo ya ufundi stadi nchini kushiriki tafiti zijazo na matukio mengine yanayoandaliwa na baraza, likiwemo tukio la maonesho ya pili ya vyuo na taasisi za elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi yanayotarajiwa kufanyika mwaka huu tarehe 16 mpaka 22 Mei katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid mjini Arusha. Mheshimiwa mgeni rasmi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, nawashukuruni sana kwa kunisikiliza.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kazi inayofanywa na NACTVET lakini na waajiri wote ambao kwa ndani kwa hakika inastahili kuungwa mkono sana. Tuwapigie makofi mengi sana sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama alivyoeleza katika umoja wao, basi leo naomba nichukue nafasi hii kumkaribisha mkurugenzi mkuu wa ATE ambaye ni Madam Susan Ndomba Doran aje atoe salamu au maelezo kwa heshima ya tukio hili.
Na wasalimu katika jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza nitoe shukrani zangu za dhati kwako Mheshimiwa mgeni rasmi kwa kujumuika nasi jioni hii ya leo katika shughuli hii muhimu ya kuwatambua waajiri wanaotoa nafasi za kuendeleza ujuzi mahala pa kazi nchini Tanzania. Tunatoa shukrani kwa waajiri wote waliotumia muda wao wa kujaza dodoso la kuweza kuwatafuta waajiri wanaotoa nafasi mbalimbali za mafunzo mahala pa kazi kupitia mikakati mbalimbali kama vile wanagenzi, tarajali na mafunzo kwa vitendo. Tukio hili, Mheshimiwa mgeni rasmi, limekuja kwa wakati mwafaka, hasa wakati ambapo serikali inaendelea kushirikiana na sekta binafsi katika kuhakikisha elimu inaendana na mahitaji ya soko la ajira ili kuongeza tija, ushindani na ukuaji wa ajira hususani kwa vijana.
Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa kwa heshima kubwa naomba nimkaribishe waziri wetu wa elimu, sayansi na teknolojia, Mheshimiwa Profesa Adolf Mkenda Mbunge aje atoe maelezo na kukaribisha wewe uweze kutoa hotuba kwa heshima ya tukio hili.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, swala la kutoa elimu hii ya mafunzo ya ufundi stadi na hasa kuunganisha mafunzo haya na waajiri na shughuli zinazofanyika katika maeneo ya kazi ni muhimu sana kuhakikisha kwamba kweli inasaidia wahitimu wanapomaliza wanaweza kuajiriwa na wanaajirika. Na utafahamu maelekezo ambayo yametolewa na Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba mageuzi makubwa ya elimu ambayo yanakuja yalenge kuhakikisha kwamba tunawaandaa wahitimu wetu wote waweze kuajirika kirahisi zaidi au kujiajiri wenyewe ili iweze kupunguza tatizo la ajira. Kwa hiyo napenda sana kuwashukuru waajiri wote ambao wameshirikiana na sisi katika kutoa fursa kwa wanafunzi wetu kwenda kupata mafunzo kwa vitendo katika maeneo yao ya kazi. Lakini zaidi ya hapo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, NACTVET wameandaa tracer study ya kujaribu kuangalia wahitimu wetu wanafanya kazi wapi na wanaridhisha vipi matakwa ya waajiri. Rasimu ya tracer study hiyo tumeipata, tunakaribia kuijadili. Na kilichofanyika ni kuhakikisha kwamba wahitimu hasa wa vyuo vyetu vya VETA na maeneo mengine tunawafuatilia baada ya kuhitimu wameenda wapi, wanafanya nini, na wenyewe kwa maoni yao wanadhani mafunzo yetu yamewasaidia kiasi gani katika yale ambayo wanayafanya sasa hivi kama ajira yao. Kadhalika kufuatilia waajiri wote ambao wanaweza wakaajiri watu ambao sisi tumewafunza, kuwauliza wameajiri watu wangapi waliopata mafunzo yetu haya vocational training, na kutueleza kama hawajawaajiri kwa nini hawakupata kuajiri watu wa namna hiyo. Kama wamewaajiri, tunataka kujua wanaridhika vipi na utendaji wao. Taarifa hii imeshafanyika, itajadiliwa kati ya management ya wizara, NACTVET, VETA na wadau wengine, na kuangalia ni kiasi gani tunajipanga vizuri zaidi kuhakikisha kwamba tunaboresha elimu ambayo tunaitoa. Kadhalika, Mheshimiwa Waziri Mkuu, wizara yetu itaendelea kusimamia utekelezaji wa mkakati wa taifa wa uendelezaji wa ujuzi wa mwaka 2016-17 hadi 2025-26, ambao moja ya malengo yake ni kuwa na ushirikiano kati ya waajiri, wadau na vyuo au taasisi zetu za elimu. Ushirikiano huu utaleta tija kubwa na kuondoa dhana ya kwamba wahitimu wetu hawana ujuzi unaohitajika katika ulimwengu wa kazi. Mheshimiwa mgeni rasmi, wote hapa wanasubiri kwa hamu kukusikiliza wewe. Narudia tena kukushukuru sana kwa kufika hapa. Nitakuomba nikukaribishe kwa heshima na taadhima. Kwanza uje utoe nasaha zako hapa Mheshimiwa Waziri Mkuu, na baadaye tutakuomba kuwatunuku zawadi waajiri bora wa mwaka 2023 walioshiriki katika moja, utoaji wa ajira kwa wahitimu katika elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi; pili, ushiriki wa utoaji wa ujuzi kwa kutoa nafasi za mafunzo ya vitendo, yani field practicals, wanagenzi, yani apprenticeship, na utarajali, yani internship. Na mwisho, Mheshimiwa Waziri Mkuu, japo sio mwisho kwa umuhimu, kwa wale ambao wamesaidia kutengeneza sekta ya elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi hapa nchini. Kwa heshima, Mheshimiwa Waziri Mkuu, na kuomba sasa nikukaribishe uzungumze na hadhara hii. Karibu sana Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Niendelee kutumia fursa hii kuwapongeza sana washiriki wote ambao mmekuja. Nimefurahi sana kuwaona wadau wote muhimu ambao wamejitokeza. Nafahamu mafanikio yote ya shughuli hii ni mshikamano na ushirikiano mzuri uliopo kati ya serikali na sekta binafsi. Kama mtakumbuka, tukio kama hili lililofanyika mwaka jana, nami nilikuwa mgeni rasmi siku ya tarehe 13 Aprili na nilimtuma Mheshimiwa Waziri wa Elimu aniwakilishe, lakini niseme nilifarijika sana kwa mafanikio ambayo tuliyapata mwaka jana, tukiunganisha na mafanikio ambayo yatatamkwa kwenye hafla hii. Naamini mrejesho wa leo utaonyesha kuwa mafanikio ni ya juu zaidi. Tujipigie makofi wenyewe. Ndugu washiriki, nimeelezwa kwamba kuna zaidi ya taasisi 250 ambazo pia zimeshiriki katika matukio mbalimbali katika kuwezesha vijana wetu, na baadhi yenu mmealikwa kwenye hafla hii. Napenda nitumie nafasi hii kuwapongeza wale wote ambao wanashirikiana na Baraza letu la Taifa la Elimu ya Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi pamoja na vyuo vyetu, vituo vya mafunzo katika kuhakikisha kuwa wahitimu wetu wanapata ujuzi stahiki unaohitajika katika soko la ajira la ndani ya Tanzania, lakini tunalenga pia na soko la ajira la kimataifa. Mheshimiwa Rais amenituma niwajulishe kuwa kwanza amefurahi kusikia kuwa mnavyo vikao kama hivi, matukio kama haya ambayo mmefanya tathmini yenu, mmepata matokeo, na leo hii mtatumia nafasi hii kutoa vyeti kwa wale ambao mmeamua watunukiwe zawadi mbalimbali. Lakini pia amefurahi kusikia kwamba jitihada za serikali za kutoa fursa za vijana wa Tanzania kupata mafunzo ili waweze kujiajiri, nyie sasa mmeziwekea mpango mzuri sana ambao pia mnatoa mafunzo kwa vijana wetu, wanapata ujuzi na wanaweza kujiajiri, lakini pia wanakuwa na sifa ya kuajiriwa. Jambo hili Mheshimiwa Rais limemfurahisha sana. Ndugu washiriki, lengo kuu la hafla hii ni kuwatambua na kuwapongeza waajiri na wadau walioshirikiana na serikali katika kukuza na kuendeleza ujuzi kwa wanafunzi walioko vyuoni na ambao wanahitimu kwenye vyuo vyetu. Nimeelezwa hafla ya leo pamoja na mambo mengine inayo malengo mahususi kabisa kama ifuatavyo. Moja, kuwakutanisha wadau wa TVET na kutambua mchango wao wa uzalishaji rasilimali watu yenye ujuzi bora unaoendana na mahitaji ya soko letu la ajira. Mbili, kutakuwa na tukio la kutambua mchango wa wadau katika kutoa ajira kwa wahitimu wa vyuo vya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi. Tatu, kuwashukuru wadau kwa kuitikia wito wa kutoa nafasi ya mafunzo kazini, mafunzo kwa vitendo na uwanangezi.
Nne, kujadili namna bora kuzidisha ushirikiano kati ya waajiri na serikali katika kuzalisha rasilimali watu yenye ujuzi kwa mujibu wa soko la ajira nchini. Lakini pia napenda kutoa pongezi zangu za dhati kwa waajiri wote kwa ushiriki wenu katika kutoa nafasi za mafunzo kwa vitendo, field practical. Hii ni pamoja na uwanangezi na utarajali ambao unatolewa kupitia vyuo vyetu. Aidha, nawapongeza waajiri kwa kushiriki katika kuandaa mitaala inayotumika katika vyuo na taasisi za elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi. Ushirikiano huu ni muhimu sana katika kuendeleza ujuzi kwa ajili ya kujenga uchumi wa viwanda. Nataka nitumie nafasi hii kuwapongeza, lakini pia serikali inatambua na inathamini juhudi mnazozifanya katika utoaji wa ajira kwa wahitimu wetu ambao leo tunawatamka kuwa wananufaika na mpango huu wa mafunzo wakiwa kazini, mafunzo ya vitendo na uwanangezi kwenye maeneo yenu ya kazi. Tunawapongeza sana, lakini tunawashukuru sana. Tuwapigie makofi waajiri wetu. Ndugu washiriki, nimefurahishwa na kauli ya hafla hii ya mwaka huu wa 2023 inayosema kuimarisha elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi kwa uzalishaji wa wafanyakazi wenye ujuzi nchini Tanzania. Kauli mbiu hii ni thabiti kwani inaweka msisitizo katika ujenzi wa rasilimali watu yenye ujuzi. Na hivyo kauli mbiu hii inatukumbusha wajibu wetu kama serikali katika kuhakikisha kwamba tunaweka mipango mikakati ya makusudi ili kuzalisha nguvu kazi yenye ujuzi na stadi muhimu katika kuimarisha uchumi wetu hapa nchini. Lakini pia ofisi ya Waziri Mkuu nayo inayo mpango kazi unaokusanya vijana mbalimbali waliomaliza ngazi za elimu mbalimbali kuwapeleka kwenye vyuo hivi hivi na kupata mafunzo ya miezi 3 mpaka miezi 6, kila mmoja na eneo analolihitaji analoweza kulifanyia kazi. Mpango huu kwa pamoja na huu ambao unaendeshwa chini ya Wizara ya Elimu ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 ibara 32 ambayo inaielekeza serikali kuongeza fursa za ajira katika sekta rasmi na isiyo rasmi. Hapa msisitizo umetolewa katika kujenga uwezo wa rasilimali watu kupitia mafunzo ya kukuza ujuzi na stadi mbalimbali za kazi kwa nguvu kazi ya taifa katika sekta za kipaumbele, kuimarisha mafunzo kwa vitendo kwa wanafunzi wa vyuo vya elimu ya juu na kati ili kuhakikisha kwamba wanaohitimu wanapata maarifa na ujuzi wa kutosha wa kazi wanazoziweza kuzifanyia kazi ili waweze kujiajiri na pia kuajiriwa. Baraza letu NACTVET linatekeleza mikakati mbalimbali kuhakikisha kuwa waajiri wanashiriki kikamilifu katika kukuza ujuzi kwa Watanzania. Na baadhi ya mikakati hiyo ni baraza kwa kushirikiana na Chama cha Waajiri Tanzania pamoja na taasisi za sekta binafsi linaandaa maonyesho hayo ya pili ya elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi yatakayoshirikisha vyuo vyote, waajiri na taasisi mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Malengo yetu hapa kupata idadi kubwa ya maonyesho ambayo yatathibitisha haya ambayo leo tunazungumza hapa. Na nimeeleza pia kwamba maonyesho hayo yanatarajiwa kufanyika jijini Arusha kuanzia tarehe 16 ya mwezi wa 5 hadi tarehe 22 ya mwezi huo huo wa 5 mwaka huu, yakitanguliwa na kongamano la siku mbili la wadau wa sekta hii ya elimu na ufundi na mafunzo stadi, wakiwemo waajiri ambao pia tutapeleka mialiko kwenye sekta zote za ajira, na kwamba katika kongamano hilo pia wadau watapata fursa ya kuwasilisha na kujadili mada zinazohusu uendelezaji na ujuzi katika sekta mbalimbali. Ndugu washiriki, napenda nitumie nafasi hii kusisitiza mambo yafuatayo. Moja, maendeleo ya uchumi wa nchi yetu yanategemea sana ngazi ya juu, hasa upande wa nguvu kazi tulio nayo. Hivyo mchango wa wadau ni muhimu. Serikali na sekta binafsi, endeleeni kushiriki kikamilifu katika utoaji wa elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi ili kuzalisha wataalamu wenye ujuzi wa kutosha unaohitajika katika sekta mbalimbali. Mbili, Sekta binafsi ambazo najua viongozi wake mko hapa, akina waajiri pia mko hapa, imarisheni ushirikiano na serikali ili kuendeleza ushirikiano huo kwa lengo la kuwezesha kupata nguvu kazi yenye ujuzi na umahiri kwa mustakabali wa maendeleo na uchumi wa nchi yetu. Eneo la tatu, nitoe wito kwa waajiri sasa wote kuendelea kuhakikisha kwamba malengo ya kukuza ujuzi na kuongeza soko la ajira yanafanikiwa kwa mustakabali wa maendeleo ya taifa letu. Hapa kupitia vikao vya mara kwa mara vya pamoja NACTVET na ATE, mnaweza kuwa mnapitia changamoto zile ambazo zinajitokeza mnapoendelea na programu hii, lakini pia muone mafanikio yapi yanapaswa yaboreshwe ili tuongeze wigo wa kupata vijana wengi zaidi ambao wanaweza kushiriki sasa moja kwa moja kwenye mafunzo na kwenda kupata ajira na wao wenyewe kushiriki kwenye ajira. Nne, kuhusu haya maonyesho ya pili ya elimu ya ufundi ambayo yanaandaliwa, nitoe wito kwa waajiri, nitoe wito kwa vyuo na taasisi mbalimbali kushiriki kwenye maonyesho hayo. Lakini pia maonyesho hayo kama ilivyoelezwa yatatanguliwa na kongamano, vile vile mshiriki kwenye kongamano. Kongamano hili litatoa mwelekeo wa serikali yetu, na ni hatua zipi tunazipitia na zipi tutazipitia kwa pamoja. Mtumie nafasi hiyo ya kongamano pia kubadilishana mawazo kwa kina, uzoefu wenu, pangeni mikakati, lakini pia mtoe na maazimio muhimu. Hata pia kama mtakuwa na ushauri kwa serikali, tumieni kongamano hilo kuwasilisha ushauri kwa serikali, kwa kuwa waziri mwenye dhamana atakuwa pale. Hii yote ni katika kutafuta namna mzuri ya kuendeleza mkakati huu wa kutoa ujuzi kwa vijana wetu ambao pia tunauona utaleta maslahi kwenye uchumi wa nchi yetu. Tano, mimi naamini kuwa kila mmoja wetu hapa anaelewa kuwa swala la ukuzaji ujuzi ni muhimu na endelevu, na tukio la kutambua mchango wa waajiri nalo pia ni endelevu, kwani litakuwa linafanyika kila mwaka. Hivyo basi, naielekeza Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kuendelea kuratibu vyema tukio kama hili kila mwaka ili liwe sehemu ya kufanyia tathmini ya yale tuliyoyafanya katika kipindi cha mwaka mzima. Tukifanya hilo, tutapata mafanikio makubwa zaidi. Sisi wanasiasa tunasema ngoja mwisho, mwisho, sasa mwisho kabisa. Nionyeshe utayari wangu wa jukumu ambalo Mheshimiwa Waziri amesema anatakiwa kulifanya hapa la kutoa vyeti kwa washiriki wa hafla hii na kuwatunuku tuzo waajiri walioshiriki katika ukuzaji wa ujuzi kwa vijana wetu kwa mwaka 2022. Na baada ya kusema hayo sasa, naomba mridhie niseme huo ndio mwisho wa hotuba yangu. Asante sana kwa kunisikiliza.
Naomba tusimame wote tumpongeze sana kwa makofi mengi.
Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa kote ulimwenguni, watu wote watambua. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Naye Baba Nyerere ndiye wetu muhifadhi, naye ndiye aliyeleta uhuru. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha.
Wetu ni sasa, sote na tulipe kodi, tukalijenge taifa. Hapa kazi tu. Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa kote ulimwenguni, watu wote watambua. Tanzania